Mwambaje wapenzi wa Kiswahili, karibuni katika kitengo kingine ambacho tutaangazia msamiati wa Kiswahili. Msamiati huu hutusaidia katika kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Msamiati wetu wa siku ya leo ni tuanze. 1. Mchanyato, kwa jina jingine mchachago. Mchanyato au mchachago ni upishi wa ndizi au muhogo uliokatakatwa vipande vidogo vidogo na kupikwa. Upishi wa ndizi au muhogo uliokatakatwa vipande vidogo vidogo na kupikwa huitwa mchanyato au mchachago. Jina maana mengine ni ufuaji wa nguo kijuujuu. Ule ufuaji wa nguo kijuujuu vilevile tutauita mchanyato au mchachago. 2. Kinyang'anyiro. Kinyang'anyiro ni mashindano makali ya kutafuta bingwa katika mchezo au uongozi. Mashindano makali ya kutafuta bingwa katika mchezo au kiongozi au uongozi vilevile ni kinyang'anyiro. 3. Ashakum. Inaandikwa hivi kwa kuanza na ha au vilevile bila ha, inaanza na a. Ashakum. Ashakum ni neno ambalo hutumika katika kuombea msamaha kabla ya mtu kusema jambo ambalo laweza kumrihi mtu aliyepo mahali hapo. Tunaweza sema niwie radhi kwa jambo nitakalolisema. Ningependa nirudie hii. Hashakum ni neno ambalo hutumika katika kuombea msamaha kabla ya mtu kusema jambo ambalo laweza kumrihi mtu aliyepo mahali hapo. Vilevile tunaweza sema niwie radhi kwa jambo nitakalosema. Unaweza sema ashakum si matusi, kisha unasema jambo ambalo linaweza labda kumkasirisha mtu au kumfanya hawe na haya sana. 4. Kipengo. Kipengo ni filimbi inayotumika kuelekeza mwenendo wa mchezo. Kipengo ni filimbi inayotumika kuelekeza mwenendo wa mchezo. 5. Kipamkono. Jina jingine njazua au kipakasa. Hii ni ada au zawadi anayotoa bwana harusi kumpa bibi harusi. Ile ada au zawadi anayotoa bwana harusi kumpa bibi harusi huitwa kipamkono au kijazua au kipakasa. 6. Kionja mchuzi. Jina jingine kiramba mchuzi. Hizi ni ndevu zinazoota kati ya mdomo wa chini na kidevu. Kionja mchuzi au kiramba mchuzi ni ndevu zinazoota kati ya mdomo wa chini na kidevu. Ndevu zinazoota kati ya mdomo wa chini na kidevu ni kionja mchuzi au kiramba mchuzi. 7. Wilaya au mudiria. Hii ni sehemu ndogo katika jimbo au mkoa, lakini kubwa kuliko tarafa. Sehemu ndogo katika jimbo au mkoa, lakini ni kubwa kuliko tarafa, tunaita wilaya au mudiria. 8. Vudevude. Vudevude kwa jina jingine ukungu. Ni mawingu meupe yanayotanda angani na kusababisha kuweko kwa giza. Mawingu meupe yanayotanda angani na kusababisha kuweko na giza huitwa vundevunde au ukungu. 9. Volkano. Volkano ni mlipuko mkali wa moto unaotokea ndani ya dunia na mwangaza zaha ambayo hufanya mlima juu ya uso wa dunia. Volkano ni mlipuko mkali wa moto unaotokea ndani ya dunia na kumwaga zaha ambayo hufanya mlima juu ya uso wa dunia. 10. Tuna neno utapiamlo.
Utapiamlo ni ugonjwa unaowapata zaidi watoto kutokana na ukosefu wa viinilishe vya kutosha katika chakula. Ugonjwa unaowapata zaidi watoto kutokana na ukosefu wa viinilishe vya kutosha katika chakula huitwa utapiamlo. 11. Stokingi. Stokingi ni soksi ndefu zinazofika kwenye magoti na mara nyingi huvaliwa na kaptura au bukta. Soksi ndefu zinazovaliwa au zinazofika kwenye magoti na mara nyingi huvaliwa na kaptura au bukta huitwa stokingi. Vilevile ni soksi ndefu za wanawake zinazofika kiunoni. Hizo ni stokingi. 12. Panka. Panka jina jingine ni pangamboi. Pangamboi ambacho ni kifaa cha chuma kinacholeta baridi wakati kinapozunguka, angalau hupelekwa kwa nguvu za umeme. Kifaa cha chuma kinacholeta ubaridi wakati kinapozunguka na hutumia nguvu za umeme huitwa panka au pangaboi. 13. Nira au kitaya. Nira au kitaya ni kipande cha mti afungwacho ng'ombe au farasi shingoni anapolima au anapokokota gari ili aweze kuongoza vizuri. Kipande cha mti afungwacho ng'ombe au farasi shingoni anapolima au anapokokota gari ili aweze kuongoza vizuri huitwa nira au kitaya. 14. Tuna neno mzikoziko. Mzikoziko ni mti ambao mizizi yake hutumika kutapisha mtu aliyesibiwa na sumu ya mbunju au ya mshale. Ule mti ambao mizizi yake itatumika kutapisha mtu aliyesibwa na sumu ya bunju au ya mshale, kunradhi, huitwa mzikoziko. 15. Tuna neno mwelendi. Mwelendi au mwelewa. Mwelendi au mwelewa ni mtu anayejua jambo fulani au mtu aliye stadi katika fani fulani. Mtu yule tutamuita mweledi au mwelewa, ambaye anajua jambo fulani na ni stadi kabisa katika jambo hilo. Neno la 16 ni mwarobaini. Mwarobaini ni mti mkubwa wenye matawi yaliyojitandaza, maua na majani madogo, unaofaa kwa kivuli na hutumika kuwa ni dawa ya maradhi mbalimbali. Mti mkubwa wenye matawi yaliyojitandaza, maua na majani madogo, unaofaa kwa kivuli na hutumika kuwa ni dawa ya maradhi mbalimbali ni mwarobaini. 17. Tuna neno kungumanga. Kungumanga ni tunda lenye ganda ngumu la kahawia na kokwa ifananayo na karanga linalotumika kwa dawa au ulevi. Tunda lenye ganda ngumu la kahawia na kokwa inayofanana na karanga linatumiwa kwa dawa au ulevi ni kukumanga. 18. Dondoo. Dondoo ni sehemu ya maandishi au mazungumzo iliyokaririwa au kunukuliwa. Sehemu ya maandishi au mazungumzo iliyokaririwa au kunukuliwa huitwa dondoo. Vilevile dondoo ni mdokezo au madokezo ya ajenda za mkutano. Zile ajenda ambazo tunaandika katika mkutano au madokezo yake tunaita dondoo. 19. Tuna neno aproni. Aproni ni kitambaa kinachovaliwa juu ya nguo sehemu ya mbele ili kuzuia nguo zisichafuke wakati mtu anapofanya kazi. Kitambaa kinachovaliwa juu ya nguo sehemu ya mbele ili kuzuia nguo zisichafuke Wakati mtu anapofanya kazi huitwa aproni. Sawa sawa. Neno letu la 20 ni accelerator. Accelerator au kichapusi. Kichapusi ambacho ni kifaa maalum katika gari cha kuongezea kasi. Kile kifaa maalum katika gari cha kuongezea kasi huitwa accelerator au kichapusi. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, na kusihi uweze kusubscribe katika channel yangu. Tafadhali penda video zangu uweze kusoma pamoja nami. Kuwa huru vile vile kuniandikia ujumbe mfupi huku ukinijuza jinsi unavyoona video zangu. Vile vile unaweza sambazia watu wengine ambao wangependa kusoma Kiswahili nami. Shukrani za dhati kwa ambao tayari wamesubscribe, ambao wanapenda, wanajuza wengine wakuja waangalie video zangu. Asante sana. Jambo hilo linanitia motisha kuwaletea video zingine nyingi. Nitakomea hapo kwa sasa, ila tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.